Na jana tulianzia hapo na tukawa tumeulizana maswali fulani, na nitatumia maswali pia, tutaweza kuulizana maswali. Lakini kumbuka kwamba tulipoanza tukasema ni nini wewe umewahi kuhusu uwakili, na wakasema kwamba pesa, pesa, money, sadaka. Lakini tukasema kwamba uwakili, it is not about money but it's about you, your relationship na upendo wako kwa Mungu, kwamba your skill, your talent, your opportunity, your time, yote ikitumika vizuri, imetumika kwa ajili ya utukufu wa Bwana. Hiyo yote ni uwakili. Tukawa tumesema kwamba number one, work is sacred, kazi ni takatifu. Laziness dishonors the Lord, Mungu hapendi watu wavivu. Self-reliance means responsible living under God's guidance. Ukisema mimi nimeweza, niko stable, itokane na Mungu. Faithful labor is a worship. Tukifanya kazi kwa uaminifu ni ibada kwa Mungu. And God blesses diligence, integrity and responsibility. Ikawa ni kitu cha kipekee ambacho mimi nilikuwa pia najifunza kwamba Mungu anatutakia mema. Sasa leo, kipindi cha leo kitakuwa tofauti kidogo, kitaongeza from there. Nataka nianze kwa kuuliza swali. Nani ana microphone sasa? Nianze na wewe una microphone. Kwa mfano umeoa mke, kwa mfano wewe umeoa mke. Shika microphone. Na ukaleta wageni wako nyumbani. Alafu mkeo mgeni akakuletea kuku. Ilichinjwa ikatolewa shingo ndio, ikatolewa manyoya ndio, lakini kiwato ya kuku na yote iko pamoja na hata haijapasuliwa, lakini imekaangwa na ikawekwa kitunguu na salad na ikawekwa kwa meza. What will you do as a husband of the house? Sifundishi family life, nafundisha tu stewardship. Utafanyaje? Unajua kuku akichinjwa anakatwa shingo, alafu anatolewa manyoya, kisha hajapasua, ametumbukiza kwa mafuta na akaweka kitunguu na akaweka hata tomato sauce mahali karibu, mahali unaweza pata, na akakuwekea cayenne ya madamini, akaweka akaleta kwa meza. What will you do?
Na wageni wako.
Wewe wageni wako. Nataka kijana nijibu, Madam Imelda, usijaribu kujibu hiyo swali, si yako. Maana utafanya kitu atafanya. Yes.
Mimi
Ehe. Wewe.
hii ni kuku imewekwa kwa mafuta.
Ehe. Sema kwa Kiswahili, huyu ni kuku amewekwa kwa mafuta. Ehe.
Oh, huyu ni kuku
Ehe.
na niko na wageni.
Eh. Na ni mke wako.
Na ni mke wangu.
Yes, hiyo.
Siwezi mshautia mbele ya watu, lakini sasa nitachukua hiyo food juu hatuwezi kula definitely. Hiyo turudishe jikoni.
Huyu atampiga, mnamjua? Okay. Sasa swali kwa mwingine sasa, what is the problem here? Shida iko wapi? Pea huyu mama microphone, nataka kujibu swali. Asante mama, Mungu akubariki. Mpatie mic. Shida iko wapi? Shida itakuwa iko wapi? Mbona ikawa hivyo?
Shida ni bwana hakumwelekeza jinsi ya kupika, pengine hakuwa anajua.
Ehe. Huyu mama amekataa kabisa, mpatie huyu mama aseme maneno. Ah, ah, si huyo. Mpatie huyu mama, ni bwana. Amesema bwana. Ati shida, mpe basi.
Mimi naweza kusema ni upbringing ya mama.
Ni mama wa nyumbani kwao, si kwa bwana hapa.
Nyumbani kwao, eh. Ah,
Sasa huyu mtu amekosa nini? Ni mkarimu.
Amwite kando.
Okay.
Alafu amwelezea "Ah, hapa sio kufanya vizuri."
So ukweli ni kwamba huyu mama ni mkarimu, ana
Lakini kabla umwelezee Imelda, hiyo kuku iko kwa meza, utafanyaje tafadhali?
anyway, twende polepole. So the problem kwamba mama huyu ni mkarimu, amekaribisha wageni, hana shida, but the problem ni skill imekosekana. Rudisha microphone.
Patie huyo mrembo. Huyo huyo msichana ananiangalia mzuri. Yes, dada ujambo.
Sijambo.
Umepeleka your boyfriend kwenu kumintroduce kwa baba yako na mama yako, alafu ameleta queen cake kwa meza, alafu the boyfriend wako huyu ambao umepeleka anakula queen cake na karatasi ya nyuma. What do you do? Unajua mnacheka na mnielewi. Hata mimi there is a time nimewahi sumbuka. Wacha niwaambie kabla ajibu. Nimeenda kwa bafu ya jamaa mwingine, lakini nikaona hii bafu iko organized na nikaoga nikamaliza. Nikakumbuka sikubeba mafuta. Only to realize mafuta iko. So mimi nikachukua mafuta lotion nikajipaka. Immediately nikaanza kusweat. Nikasikia hii macho ikoje? Sikujua kuna kitu inaitwa shower gel, ni sabuni ya kuoga. Nilikuwa nafikiri ni mafuta. Unaweza kosea. Wewe utafanya nini? Unaweza nizungumzia, yes.
Kama maybe my siblings wako hapo ama wazazi, pia mimi nitakula na hiyo karatasi.
Hey.
Umconfuse.
Hey.
Muingie mix pamoja.
Play tu kula hivyo. Tukishafika maybe baadaye nikiwa na yeye maybe ndio namwambia tukicheka, but hapo nakula pia mimi na karatasi.
Good man. Developing working skills. God desires his people to become productive. Number one, productive. Number one, Number two, skillful.
Productive.
Number two, naenda uliza maswali kwanza nyinyi.
Skillful.
Jua watanishinda kupiga. Number one, productive. Number two, skillful. Number three, disciplined. Number four, useful in the society and in his work. Therefore, developing working skill is part of Christian stewardship because our talents, ability, mind, and opportunities are a gift entrusted to us by God himself. Kwa hivyo Mungu anatamani kwamba tuwe productive kama watumishi wazuri, kwamba wanaume walio katika nyumba hii tuwe productive, ili kwamba unapokaa hata katika kijiji ama sokoni, there are people who are not productive at all at all. Yaani kuna kitu imechorwa hivi kwa ubao fulani, alafu mtu ameenda anakaa hapo usiku mzima akicheza, akisukuma mawe fulani vipekee, alafu anasema nimekupiga king. The whole day from asubuhi mpaka jioni. There are people who are Christian but they sit behind a television and you watch a program from morning mpaka midnight. And yet those you are watching, they have put the best in what you are watching. We need to change the position and say, I'll be watched. Hata mimi watu wanitazame. We may not be productive because tumekaa katika mazingira ya kufanya vitu zingine. Skill. There are people who do things vibaya tu. Yaani wewe ni mama ambaye uko kwa nyumba, lakini skill zako ni mbaya. The cooking ni mbaya, si kwa sababu hupendi, you didn't acquire the right skills. As a steward wa Mungu, we need to learn daily. You need to have a teacher. You need to hang up with people who are going to influence you. Weka vidole vitatu juu, sema 3 B's.
3 B's.
Believe, begin, become.
Believe, begin, Become.
If you want to be nice katika mambo yako, you must believe in yourself kwamba this thing I believe I want to be a good mother. I want to be a good Christian. Nataka niwe mwalimu mzuri. You believe, then you begin working smart. You begin working smart, then you become the person you want. And this one brings glory to God kwamba mtumishi wangu anafanya kazi vizuri. So people are supposed to believe in good things. I'm supposed to want to be a Christian. I believe in Jesus Christ. I begin walking in Christ. I become a Christian. Kwa hivyo watu wengine tumepoteza skill kama watu wa Mungu, lakini our stewardship inatuita back kwamba we need to be skillful katika mambo yetu. Ili nikifanya mambo yangu nifanye vizuri. Nikitaka kumwimbia Mungu niimbe with the right skill. Nikitaka kuzungumza the skill ikuwe vizuri.
Nikitaka kupanda chakula kwa shamba, nipande vizuri. Discipline. Work ethics. Yaani kuna discipline. Discipline nini kwa Kiswahili?
Nidhamu.
Nidhamu. Na nidhamu. Kuna watu wanakosa nidhamu na kuna wengine wanakosa patience. Just sharing a story of a steward ambaye namkumbuka kwamba ilikuwa siku ya harusi na watu vijana wa harusi walikuwa wanakaa huku wa kike na wa kiume wamekaa hivi, lakini there was an old man ambaye alikuwa anakaa ni kama analala. Wazee. By the way, ukiona mzee ako mahali analala, usimwamshe. Such men don't sleep. They only close their eyes to rest for a while. Ni kupumzika tu, anapumzika. Sasa mtoto mmoja kijana akasema, "Eh, eh, eh, ngoja. Wacha nisalimie ile mzee ndio nirudi tuendelee na marching." Akaenda akasalimia mzee, akamuuliza, "Old man, how are you?" Akasema, "Fine." "Uliretire?" Akasema, "Eh." "Unanikumbuka?" Mzee akasema, "Nikukumbuka kwa nini? Mimi sikukumbuki. Wewe mwalimu, ukumbuki grade 5?" Akasema, "Eh, I was a class teacher of grade 5 sometime." "Na unikumbuki?" Akasema, "What do you think itanifanya nikukumbuke? Mimi sikukumbuki." Akasema, "Mwalimu bwana, ukumbuki siku ile saa ya mtoto wa mwalimu ilipotea?" Akasema, "Watch. Then ukatuambia tusimame kwa blackboard tufunike macho. Then ukapekua pekua kwa mifuko ya watu and I was number 5, alafu ukachomoa saa kwa mfuko yangu. Then ukapakua pekua pekua kwa mifuko ya wengine mpaka 30 tukaisha. Alafu katano ukasema, 'Here is the watch,' ukarudishia mwenyewe. Nikangoja uambie mama yangu kusema, nikafikiri utaniripoti kwa assembly huku ni report, nikafikiri utawahi sema hukuwahi sema." Baadaye wakasema, "Oh, hata mimi sikumbuka sababu hata mimi nilipokuwa natafuta nilikuwa nimefunika macho vile niliwaambia." It touches my heart kwamba kumbe there come a time when we need skills za watu wanapofunika macho na wewe pia ufunike macho. You don't open your eyes to everything. Itakusumbua. So a skillful discipline, then you must be useful in the society and in his work. Unapofanya kazi kwa community na kukuza maisha ya wengine, pia mambo yako yamtukuze Mungu, maana Mungu anataka kutumikie. Kwa hivyo the Bible teaches that the skillfulness is not accidental, it is developed through number one, diligence. Number two, learning. Number three, practice. Number four, discipline. And number five, obedience to God. Watu wanaomcha Mungu wanafanya kazi yao vizuri. I've had several incidences, alafu mimi naulizwa. By the way, mimi ni mwalimu wa darasa. That one people don't know. Because there are those wanauliza, "Where do you get your time?" Nilipotoka nilikuwa nakwambia, "Let me talk to my boss," because anaendelea na remedial. But I'm part of the remedial wakati niko hapa. Nikimaliza nitakuwa Voi nikifanya kazi yangu ya Mungu. Alafu Monday I'll be in school. Alafu the following week I'll be in Tanzania kwa makambi. Lakini I don't have a problem na bosi wangu na yoyote because kazi yangu najua vile naipanga. Why? It needs kwamba it calls relationship, kwamba unahusiana aje na unafanyaje kazi yako, ili kwamba ninapoifanya vizuri, ukiniuliza nakwambia hii mimi nilimaliza, niko sawa. So katika nafasi hii nataka tuweze kuangalia mambo machache kwamba kazi ni nini, hii kazi Mungu anataka na skill and wisdom ambayo Mungu ametupa imetoka wapi? So God is the source of wisdom. Kitabu cha maandiko Exodus chapter 31 verses 1 inasema hivi, nataka tuangalie, na hii inazungumzia wazee na inazungumzia vijana tulio katika kanisa hili, kwamba wakati mwingine tumekosea. Acha niulize swali nikiendelea. So fungua kitabu Biblia, Mwalimu, Exodus 31. Ninapofungua kitabu hicho, nataka niulize mama mzuri. Mami, ukichukua mbuzi na uchukue sungura, unajua sungura, rabbit na swara, Na fish uweke kwa uwanja, useme on your mark, get ready, pap. Nani ana win? You are very wrong. Swara hawezi kuwin, sungura hata win. Fish atabeba mkono aulize, kwani hapa ni kwa maji? Unaniambiaje ni compete na wanyama kwa nchi kavu na mimi nakuanga kwa maji? Nipeleke kwa maji ndio tu compete nao, watasema hata sisi kwa maji tuendi. What I mean, we are gifted differently.
Differently.
You don't force your children to be doctors and lawyers when they are not supposed to be. Sijui kama mnanielewa. Lawyers and doctors are not the only happy people. They are carpenters and artisan people who are so smart. Na anapofunga pikipiki ya wenyewe anapiga puncture, anafurahi na pesa yake anapeleka sadaka na analisha mke wake na anafurahi na hana maneno. Hata mke wake aendangi kwao. Anasema naenda Christmas, ikifika Christmas ikisema ndaenda ile ingine na aendangi because they are comfortable. And yet there are those who have the money but they don't have peace. Exodus chapter 31 verse 1 inaanza ikisema hivi. Somebody was reading?
Nasema, Bwana akanena na Musa na kumwambia, angalia, nimemwita kwa jina lake Bezaleli mwana wa Uri, mwana wa Huri wa kabila ya Yuda, nami nimemjaza roho ya Mungu katika hekima na maarifa na ujuzi na mambo ya kazi ya kila aina, ili aibuni kazi za ustadi, kuwa fundi wa dhahabu na wa fedha na wa shaba.
Yes. Kwa hivyo this man Bezalel anapewa ujuzi, lakini ujuzi unatoka wapi?
Kwa Mungu.
So ujuzi ulio nao wakati mwingine ni Mungu ametupa. Although kuna wengine it comes from supernatural powers. Kuna watu wengine wanapewa ujuzi na ibilisi tu, lakini ujuzi wa kazi nzuri unatokana na nani?
Na Mungu.
So as we send our children to school, tumuhusishe Mungu kutafuta skills. Don't compare your children with other people's kids, kwamba wache ujinga. Unaona mtoto wa kazi yako amekuwa daktari, I want you to be a doctor. Hiyo ndio makosa tumefanya. Ukachukua mtu ambaye alikuwa akwe KDF amekuwa mwalimu, anapiga watoto wengine darasani mpaka wanazimia, kumbe amepoteza mahali pake. Unachukua mtu alikuwa akwe afanye kazi kwa hoteli akiserve chakula, umemfanya kuwa nurse. Sasa mtu anataka kuzaa, anasema wacha kujifanya, ukikuwa tayari utaniita. Anaenda anatembea, huyu anasema na leba wewe kwenda mama, takuchapa makofi, hebu kaa hapo. Na ako kwa simu ana chat, akigutuka hivi mtoto amezaliwa ameamka chini, sema oh, na si ungesema ulikuwa uko tayari kabisa unajifungua, mimi pia mko careless. Na kumbe yeye ndiye ako careless, aliambiwa lakini si area yake. Kazi. Kwa hivyo Mungu, skills are a gift from God and God cares about excellence in work. Tunapofanya kazi tuifanye vizuri. Spirituality and craftsmanship can work together. Unaweza fanya kazi wewe ukiwa carpenter, lakini wewe ni mtumishi wa Mungu. Unapofanya kazi yako watu wanamuona Mungu. It is one thing. Skill must be developed through diligence. Proverbs 22:29. Do you see a man who excels in his work? He will stand before kings. Mtu anayefanya kazi nzuri atakula mpaka na wafalme. Kwa hivyo as we practice kama Wakristo wazuri, tufanye kazi ambayo ni nzuri. A skilled worker ana tabia zifuatazo. Keeps learning. Ukishafundishwa ati umejua sasa, unasema hiyo mimi najua. Jamani, situfanye hivi, hiyo najua. Lazima mtu aendelee kujifunza. Number 2, improves continually. Kila siku anaendelea kutia fora, anajifunza. Mama, kuna chokaa kwa hii darasa, kwa hii kanisa? There is a piece of chalk. There is a piece of chalk.
Yes.
Hey, let me have a piece of chalk. Tafuta. Aendelee kujifunza. Improves continually. Then this person values time. Mkristo mzuri ambaye anataka kujifunza skill aweze kujua there is time. Alafu practices faithfully. Kuna watu ambao watoto wetu tunawasukuma, mama Mili. Unasema this math is wrong. Hii kitu sasa mimi Na exchange karatasi yako na ya mtoto. Yako ulipata 40, lakini wako amepata 7, unasema huja meet, huja exceed. So anaamua kucopy exam na anakopi vitu vingi katika maisha mpaka anafika mwisho anakuwa huyu mtu ni mtu wa aina gani? Let us be very vigilant kuona kwamba when we practice, let us practice faithfully. So huyu Yesu alikuwa mtu wa aina gani? Niulize sasa vijana swali, mic iko wapi? What do you do in life? Nyinyi mnafanya kazi gani? Bwana, wewe unafanya kazi gani?
Mimi ni producer.
Wewe ni producer wa muziki. Mpatie dada hapo nyuma. Ukiintroduce mume wako wa kukua, our husband to be in your home, unamintroduce aje?
Producer.
Unasikia uintroduce mtu wa aina gani?
Swali yako ni broad kidogo.
Oh.
Yeah. So
Inaitwa ambiguous. Hivyo ndio ninavyoita. Nauliza, una feel aje wakati watu wamekuja, mnajua Goito? Watu wamekuja a show up, unaleta bwana nyumbani.
I feel nice.
Alafu bwana yako ni lecturer wa Moi University. Oh, ouch. Unamintroduce aje?
Professor.
With respect, because ni mtu amesoma. Yes.
For example, sema, I wish to introduce my only and only.
My man.
Yes.
Yes.
Maana anafanya kazi Moi University as a lecturer and at time is also a business entrepreneur. And what happens iwapo bwana yako to be anashonanga viatu wa malengo?
He can't be.
Kwa nini? That's what I'm asking. Kwa nini? Yes, it can't be.
Because
Wachie hapo kwanza. Let me give you a verse. The book of Mark chapter 6 verses 3. Choka iko hapa.
Hapo hapo tu.
Oh, sawa. Look at me. I want to make money. If I wanted to make money here. Sifundishi university. Lakini nikaambiwa, man, nataka utengeneze pesa. There is 20,000 tunataka kukupatia utengeneze pesa. Nafanya hivi. I want to make 20K. I want to make 20K kwa sababu mtalii amekuja, lakini alikuwa apige picha ya kitu na kikamwepuka. Hakukipata, kikatoroka. I want to make a picture nikitumia mkono, japo siko I may want to do something na mkono wangu. Nikaambiwa, ebu excuse me, nani ndio babu yako? Nikafanya hivi. Babu anakaa hivi. Babu yangu ni Mnyala, anakaa hivi. I'm using a skill ya mkono ambao niko nao. Ukaniuliza, hii ni nini? Nakwambia, hii ni, by the way, hii ni nini? Hata mimi sijui.
Afrika.
Nasema hii ni map of Africa. Then because of skill naiangalia, sema hii map of Africa nikipewa chance naweza ifanyia nini? Alafu nikafanya hivi. I still get an African lady out of the map of Africa. Alafu anasema, let me have money. Kushona viatu na kukata randa na kukuwa lecturer wa university na kuhubiri, it is one and the same thing. So it is vile tumekuwa culture tukafikiri kwamba hii ni kali kuliko hii.
Nimesema the book of Mark chapter 6 verses 3. Soma kwa kitabu. So that
Biblia inasema, huyu si yule seremala mwana wa Mariamu?
Huyu jamaa huyu si ni yule carpenter, mtoto ya Mariam, mwana wa Yusufu?
Mm.
Yesu alikuwa carpenter na kuringa, alikuwa anakatanga mbao, and yet watu wakamwita mwalimu. Hey, ladies, ladies, Yesu. Mazee Yesu unaranda hivi, Yesu. Yesu unaranda hivi, anaunda stool, kiti moto. Lakini bado anamuita mwalimu. So when done faithfully, kazi yoyote inaweza kutukuza Mungu. And I can get married to anybody.
Amen. Amen.
Okay? Yes. Dada anaangalia. Fanya hivi mkono wako. It is a skill you learn. Then utaweka mti, alafu ni kuna mwalimu anaitwa Jeff hapa ni Masai. Natoka huko. Nafanya hivi. Alafu person amekaa katikati ya mti. It takes me a few minutes. Why am I doing this? I've been practicing doing this, but you can also practice singing, practice cooking, practice vitu vingine, ukimwalika Mungu akusaidie ili itumike kwa ajili ya utukufu wa jina lake.
Mm. Amen.
I come from the village, wakati mwingine mahali hakuna stima. Nataka nionyeshe watoto movie ya Jesus, lakini sina. You know, I use my hand na kusema Yesu, nataka kumzungumzia mtoto hapo, watoto anasema, yaani kuna mtu anakaa hivi. Alafu I'm using a skill. Leo nazungumzia skill kanisani. Mchora mtu aitwaye Yesu. I can use a pencil to draw a Jesus so that nifundishe mtu ambaye hajajua ni nini afikie. What do you do with your skills? Do you use your cooking to glorify God? Wewe ni bodaboda, unatumianga boda yako kumtukuza Mungu. Wakati unabeba mtu unamshuhudia, unamwambia Mungu anakupenda. It is time to know that Jesus himself was so good. In 252 na ile mtoto akakua, akaongezeka nguvu, amejaa hekima na neema ya Mungu ilikuwa juu yake. So it's about hekima ya Mungu.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Honest labor is honorable. No useful work is beneath dignity. Hata kama ni kazi chafu ya kuosha nduthi, Mungu anapendezwa nayo ikitumika kwa uaminifu.
Yeah.
Kuna vijana wamekaa because ulienda Nairobi kupata kazi, umerudi umekuwa mzigo. You are supposed to take your jembe, go to the farm, cultivate, panda cabbage, utuuzie cabbage.
Mm.
Chukua miwa, katakata vipande, finya. Nashangaa kwamba tumebadilisha hata lugha ya kusema. Kuna jamaa anafanya kazi Nairobi ya kukata, kufyeka fence. So nikimuuliza, "What do you do?" Anasema, "You know I'm a branch manager." Managers branches za miti. Kuna mwingine anaosha, tunajua vizuri unaoshanga hii. Unaosha madirisha kwa ofisi yenu, ofisi ya Equity Bank. Unaosha madirisha. But when you go to the village, you say, "What do you do?" Sema, "Ah, I deal with transparent walls." Because you feel dignity, tunatafuta jina nzuri afadhali. Let us know that kazi zote ni nzuri. Young people should value number one. Number one, vocational skills.
No one.
Vocational skills. It sounds bad, sounds weird. A lecturer wa Masinde Muliro University teaching electrical engineering, lakini kwake anaita mtoto aliyedrop shule grade 4 ndiye anamwekea bulb because mwenyewe hawezi fanya hivyo. Alisoma theory, hana practical skill. Vocational skill. Number two, craftsmanship. Nione kwamba kuna vijana wetu wazuri, tukiharibikiwa hii generator, wana fix generator. Tuko hapa, huyu jamaa na skill, anajua kuweka hiyo kamera hapo, mimi sijui.
Let young people know. Number two, technical abilities. And number three, practical. Number four, practical services. Si vitu za mdomo, tunaweza kufanya na kuweza kufanya vitu vingine, lakini vyote vimtukuze nani?
Mungu.
Mungu. Learning skill requires discipline and patience. How many young people tumewapeleka kazini na wamefutwa the following day? Yaani akiitwa ambiwe, this work hukufanya vizuri, hii document go print it. Akirudisha sema kwenda mazee, wacha ikae. Naanza weza anza business yangu, hata mimi naweza fanya vitu zangu. Mtu wangu hata naweza fanya kazi online. Alafu unadanganyana na watu utafanya kazi online. Kazi online utawatch TikTok. Hakuna kitu kingine. So it requires patience. Wakati umeenda kazini, wamekuita wamekuambia, "Madam, we are happy for you. Thank you for the good work you're doing. But your dress code, it's one thing. We ask that as you put on your dress tomorrow, vaa skirt ambayo imepita magoti kidogo." Alafu unageuka unasema, "Excuse me, mi mtu asinifuate, hata mama yangu anichungangi hivyo. Asiakae huko asikie vibaya, shida yake ni nini? Kwani nilimvalia yeye?" And you are this Christian uko kanisani, you are not a light to the world. We are supposed to be ready kusikiza tukiambiwa, tuweze kuwa wepesi kujifunza with humility, patience and yote inakuwa vizuri. Proverbs 13 verses 4. Proverbs 13:4. Wacha niulize, mumewahi fanya kazi madam? Wacha niulize madam afande. Umewahi fanya kazi na wasichana wamekuja attachment lands? What happens? I want to share, you share your experience. What happens watu wametoka shule? Alafu wanakuangalia wewe ni madem fulani hapo hivi. Hujai kuwa pale. Mpatie mama, si mnataka what happens? Uko kazini, uko mahali unafanya kazi, hapa anakuletea wanafunzi wakuja attachment. Huwa inakuwaje? Wanafunzi wanakaaje? Hii kitu karibu na nini eh?
Ingawaje sijaelewa hiyo swali vizuri, lakini
I think swali yangu ndio mbaya.
Ah, iko sawa.
Mentees ama interns. Umeletewa mentees or interns.
yes.
Umailetea watu kama hao kazini?
Okay, mara nyingi yes, wako.
Eh.
Mara nyingi wanakuja kama let's say ni they are green, hawajui the office etiquette, how to carry themselves wakiwa kwa ofisi, so inakuwa you have to induct them, na sana sana unapata ya kwamba hata unapomwelezea ya anaona ni kana kwamba wewe huelewi kile ambacho unasema, anaona ni kana kwamba mpaka uguze mwambie, ukiendelea hivi wewe sioni ukipata kazi, labda ndiye ashtuke.
Very few will take it positive.
So inakuwa ngumu, some of them take it, others inakuwa ngumu, wanaona ni kana kwamba huelewi kile unasema, you are behind, you are behind, uko outdated.
Uko nyuma.
Very good.
Yes.
Proverbs 13:4, is it what we say? Inasema hivyo.
Biblia inasema nafsi ya mtu mvivu hutamani asipate kitu, bali nafsi ya mwenye bidii itanenepeshwa.
Kwa hivyo nafsi ya mwenye bidii inanenepeshwa. Ukiwa na bidii, wanakuitia other opportunities kwamba kuja. Hey, huyu kijana akiwa kwa ofisi network isumbui, atafix vitu zake. They do that, and as they do that, it gives you an opportunity to serve. Inakupa nafasi nzuri ya kufanya kazi na kumtukuza Mungu. It gives you personal gain, serving humanity, and you serve God at the same time. Praise the name of the Lord.
Amen.
Unapewa opportunity zako na Mungu. Area gani ambazo tunazitilia mkazo kwamba zinaweza? Ukiwa mwalimu, you deal with the mind. Ukiwa preacher, you deal with the soul. Ukiwa daktari, you deal with the body. Ukiwa askari, you deal with character. So everywhere utafanya kazi, utakuta kwamba kuna mahali unaguza wanadamu. Kwa hivyo all the teaching, technology, farming, medicine, preaching, music, administration, wewe ni chief, wewe ni sub chief katika kijiji, wewe ni craftsman, wewe ni unawekea watu stima, yote Kwa kazi tunaambiwa kwamba vijana wetu waambiwe kwamba we can work and yote itamtukuza Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yes. Dakika hizo ni mingi sana. Christians should avoid laziness and carelessness. Sasa hii ni swali kwa darasa. Ni nini inaweza fanya kwa dakika hizi 10 ni mingi tumalize hiyo maneno. Ni nini inaweza fanya kuona kwamba Wakristo tukaonekana ni lazy katika kazi, vitu zifanyike? So hii ni yenu. Laziness. Ni wapi ambako Wakristo wakati mwingine hatujafanya vizuri? Peleke hii mic nyuma. Pea huyu profesa ako na miwani mizuri hapa, anaweza niambia vizuri. Ananipitanga na nduthi huko West, kuna bidii. Nini inaweza fanya? Wacha niseme vijana, wachana na wazee. Hao wazee wamechoka. By the way, mzee umefika 45 na 50. Mzee wameanza kuteremka, anza kugawa shamba watoto yako na utengee Mungu sehemu yake. Maana mambo yako ni kidogo katika ulimwengu. Nini inaweza fanya tukasema vijana wengi na watu wengi wa Kristo wengi we are a bit lazy, na Mungu hataki laziness?
There's a possibility wakati we are being given assignments, we are not able to do them to satisfaction.
Why do you think so? Nini inaweza fanya vitu zifanyike? I'm a teacher, nimeambiwa ni lesson plan ni scheme, sifanyangi, nakimbia the last minute. Wewe umepewa assignment, hujaikamilisha. Nini inafanya saa hii inakuwa hivi? Number one.
A lack of dedication.
Yes. Yes, JC. Mpatie yule dada simu. Dedication, mtu anafikiria. Yes.
I think for most youth kitu inaweza fanya mtu alegee kwa kazi amepewa, the first thing could be attitude towards whatever unafaa kufanya. And then two, attitude goes in hand in hand with mood. Yeah, and most youth operate with moods. Hajisikii tu, so how
But kama ajisikia anakaa tu kweli. Ama anaenda online, anatafuta mahali wifi iko.
Yeah.
So I want to say technology pressure imekuwa mbaya sana katika maisha. Then wakati inazidi, there is what you are calling mental health. Kuna depression, kuna anxiety disorders, mtu tu ni muoga, ukiambia we anasema wananisema mimi nako tu, inakuwa vitu haviko sawa. Therefore unakuta kwamba there are things ambazo tunazifanya si sawa. We must concentrate. Kazi tumepewa, let it be as a worship. Nikiamka asubuhi najua mimi ni technician, nahitajika nifanye hivi. Mimi nasafisha ofisi, wakubwa wangu wakifika wapate imesafishwa. Niende na brush ya toothbrush so that na clean mpaka kona, so that watu wakiona sema this one, japo watu hufanya kazi, huyu amefanya vizuri zaidi. So Christian workers should be punctual, number one, dependable. Wakikupa kazi wanakutegemea na haiwezi kuharibika. Number three, they are supposed to be thorough. Fanya vizuri kabisa bila kubagua na kufanya chochote. Then number D, responsible. Kukiharibika unasema hapa kumeharibika, ukuje wasikie, hii switch ilikuwa red, mbona ni green? Useme as I was cleaning iliharibika, lakini nikatengeneza. People will want to trust you and trust your God. Then we should train young people in useful labor. Proverbs 6:6 inaanza ikisema, ewe mvivu mwendee chungu ukaone, ukajifunze kwake upate maarifa. Ungali unalala kidogo, ungali unakunja mikono kufanya vyote na umaskini wako unakuja. Let us learn to do other things. Hizo mnaita side hustle, lakini tuzifanye vizuri kwamba when I'm doing this I can also plant veggies na kuuza. I can cut machungwa wakati niko pale nikakata watermelon nikauza avocado. It is advisable kwamba itatufanya tufanye mambo yafuatayo. Nimesema when we train, let's train discipline. Watu wa Mungu semeni discipline, work ethics and self-supporting skill.
Discipline, work ethics, self-supporting skill.
Hapa sasa ni hatari, ninamalizia hapo. Inasema, nataka nimalizie pale ndio nisiende zaidi. Idle, harmful habits and dependence. Mambo matatu. Protect them from idleness. Idleness, tuseme nini kwa Kiswahili? Kuzembea tu. Number two, harmful habits. Harmful habits ni kama nini? Tabia mozo mozo.
Hata tutaji. There are young people watching bad things. There are preachers in Nairobi ambao wako program, wako business fulani ya kuuza pesa na ni Wakristo. And in independence tunategemea tu, unasikia bwana huu Ruto asipotupa basi tunazusha. Nataka niseme mambo machache yamekuwa mabaya kwamba sisi na watoto wetu, the world we are living imekuwa mbaya. There is drug and substance abuse. There is bad music, movie mbaya, peer influence, bad company, vitu zote. Na tumejaribu kusema vitu hivi kwamba na disadvantage, lakini fungua macho nikwambie disadvantage ya vitu zingine na advantage. Hiyo ndio namalizia. Drug and substance abuse. Umaisikia disadvantage ya drugs? Ni kama nini? Mkono juu. Dada, disadvantage ya drugs? Drug abuse. Disadvantage inaleta laziness. Pia huyu dada ananiangalia polepole na madamu ataanzia hapo health lesson kesho. Yes, ukisikia mtu wako analewa, unasikia disadvantage nini? Yaani mume wako anarudi nyumbani hapa anasema una lakini nitakuwa naye. Nasikia wanatetemeka, wanatetemeka, watoto wangu wakiniona wanatetemeka. Disadvantage yako kwako ni nini? Alafu anasahau mpaka anasusu kwa poti kwa nyumba. And we think hizo ni disadvantages. Wacha niwaambie advantages za drug abuse. Advantages. You are writing advantages ya drug abusing. Advantage number one, if young people will decide to be idle na wakunywe na walewe, advantage number one, you don't become old. Meaning you die before your old age. Kitambo ufike old age ushakufa. You don't become old. Advantage number two. Advantage kwako mwenyewe ukitaka kama itakusaidia, because I've said that disadvantage siku mingi imekataa. Advantage number two, nobody steals from you. Poor mpaka unauza kafuli kwa scrap, yani unauza kila kitu, so you are poor, who is going to steal? Na number three, no dog will bite you, because even dogs don't use tobacco. Ukipea dogi tobacco na bangi, dogi anakufa. Na wewe mwanadamu unakula, akiamua kukuuma anasema this one is poison, hii ni sumu. Let us be responsible, tuishi vizuri. Kuna watu wana spike vyakula mashule, katika colleges, they are doing wine inside quincha, quincha inside soda, and we are mixed kabisa, and there are those who are smoking and we feel there is nothing, but we are passive smokers. We end up into character na tabia ambazo si sawa, si za Mkristo. God wants us to be have skills nzuri na tuishi tukimtukuza na miili yetu na skills zetu na maisha yetu yawe ya kumtukuza Mungu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
All having been said and done, man of God is here. Dakika zangu 5 zimeisha. Huenda kuna mtu ana kitu inamfinya ya kusema kabla tuombe. Yes. Elder Fanda, wewe unauzanga dawa. Watu wakinunua Piriton, kuna wakati imekuwa kwako alafu unanyima mtu dawa. Kwa nini unanyima mtu dawa? Huyu mzee wameleta pesa kabisa, alafu anamuuliza nani amekuandikia hiyo dawa? Ati hapana, ninatumianga. Huo unatumia eh? Si daktari amekutumia eh? Mimi niko nayo lakini sikuuzii. Mzee, hiyo pesa itamaanisha integrity. Unajua hii kitu ni wrong. Let us be responsible, tuishi vizuri, lakini tufanye kazi. Watoto wakiamka asubuhi, wapee kazi kidogo ya kufanya. Ambia mtoto, you're going to sweep here, you're going to set the table. Kako 3 years ndio kaambia, okota hizo kata za biscuit uweke kwa dustbin. Wacha tufanye kazi. Usichukue house girl kufanya kila kitu kwa nyumba. Nasema mtoto wangu anapumzika, mtoto wangu ana study, mtoto wangu ana watch, mwekee gym jam na watu wanafanya kazi.
Let them work because utaishi milele. Unaweza ondoka ukamwacha. Let them put hands on, wafanye kazi ya mikono. It is godly. It is ni kitu kama Yesu alikata msumeno, mbona wasikate? Excuse me mom, I'm going to take bread and no, don't give me Blue Band, I need jam. Na hakuna jam saa hiyo. Alafu unafanya ujanja mpaka unapaka toothpaste ati ndio kakule, alafu kaache bakuli mtu mwingine afanye. Let our children learn to work. Na kama kuna msaidizi atusaidie tu. Nachoma.
Sawa.
Msichana mkubwa wa university uko kwa nyumba na unaacha panti yako ndani ya basin ukishaoga, at house girl anakuja ndiye anakumbuka hii nguo ya ndani inaenda kuanikwa. A university student, because ulizoeshwa and you want to get married, utapea mume wako shida. Wewe ni project ya kusaidiwa, maana wazee wa kanisa watakuwa kwako kila siku kusaidia. Mungu wa mbinguni atubariki tunapojifunza skills za kuweza kumtukuza Mungu. In Jesus name. Kumtegemea
Kwangu tamu kabisa kukubali neno lake, lina raha moyoni.
Yesu.
Yesu, Yesu namwamini, nimemwona thabiti. Yesu, Yesu yu thamani, ahadi zake kweli.
Baba na Mungu uishiye mbinguni, ahadi zako ni za kweli na nakutegemea. Tunajifunza kwamba tunahitaji kufanya kazi hata ya mikono kwa bidii, ikutukuze, iwasaidie wengine, itusaidie kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Neema yako itutoshe. Kuna vijana wadogo ambao wana kazi, wanahangaika, wengine wamekosa uamuzi ulio mzuri, lakini neema yako itoshe unapowapa maarifa na ujuzi wa kuweza kufanya kazi, ili kwamba watakapokaa waseme kweli Mungu ni Ebeneza, maana umbali huu ametuleta. Asante kwa ajili ya kanisa hili, linahitaji fedha, linahitaji mawakili wazuri, linahitaji wafanyikazi watakaofanya kazi. Kila mmoja wetu tupe nguvu, kama si ya kufanya, ya kufundisha wengine pia waweze kutumika. Pamoja na mtumishi ambaye ako nyuma yangu anaposimama, neema yako imtoshe, na ni kwa Yesu tunaomba tukiamini. Amen. God bless you.